Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Mwenyekiti huyo amesema ni vyema wafanyabiashara kuonyesha ushirikiano wa kuzitumia bandari hizo ili kuipa nguvu serikali kuzifanyia maboresho kwa haraka.
Naamini wafanyabiashara wakishaona wawili watatu wameweza kutumia hizi bandari zetu na wakaweza kushusha mizigo, gharama zikawa nafuu, kila mmoja atapenda kutumia. Lakini pia hili ni njia moja rahisi ya kuweza kupunguza mzigo ambao upo Unguja, kwa sababu kila mmoja anashusha Unguja. Kwa hivyo ile bandari inazidiwa kwa sababu watu wengi wanataka kushusha mizigo yao pale. Lakini ukileta na Pemba tunakuwa ule mzigo tumeugawa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nadhani tukiweza kukamilisha haya ambayo yanafanyika sasa hivi basi.
Akizungumzia kuhusu uboreshaji huo, mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar, Nahati Mohamed Mahfudh, amesema
Wakati tuna make hii, tunajaribu kutafuta hii choice, tukasema kwamba ukitaka quick fix ili uifungue Pemba, hatuwezi isipokuwa tuanze hapa hapa Mkoani kwanza, kwa sababu ina natural approach channel, na ile kwa sasa hivi hizi meli ndogo ndogo zinatoka Mombasa kama Sicily, Lima na vitu kama hivi inaweza kukaa pale na hayo hayo maji yake yalikuwa pale. Kitu kilichokuwa kinafanyika pale ni kwamba makontena ile destuffing na stuffing ilikuwa inafanyika ndani ya meli. Kwa hiyo wanatoa vitu, lakini sasa hii sasa hivi tunaweza kuje kitu kinachofanyika sasa hivi ni kwamba equipment nyingine zinakuja huku ili kwa sababu ya upakuaji kutoka katika meli kuja katika forodha na kutoka forodha kuweza kupeleka katika ICD. Nani kwa ukubwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi tai wa shirika la bandari Pemba, Abdallah Salim Abdallah, amesema bandari hizo zitakapofanyiwa marekebisho zitaboresha huduma pamoja na kuongezeka kwa meli za kigeni.
Imani yetu kwamba bodi ya wakurugenzi kwa kushirikiana na management ya shirika la bandari utasimamia uboreshaji huu na utaleta tija katika kutoa huduma kwa bandari zetu kwa kisiwa cha Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Mwelekeo mpya wa bandari ya Wete ni kuhakikisha kwamba huduma zile zinatolewa pale kama sheria za kimataifa zinavyohitaji. Kwa hivyo mara tu baada ya kuwasilishwa michoro na mwelekeo mpya wa bandari ya Wete, tunaamini kwamba huduma zetu za bandari ya Wete zitaboreka na uingiaji wa meli za mizigo vile vile utaongezeka. Ishara ni kukubaliana na maazimio ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kukifungua katika kisiwa cha Pemba. Tunatoa wito kwa wafanyabiashara, huduma zetu ni bora, huduma zetu ni salama, na watumie bandari zetu za Pemba kwa biashara, kwa ajili ya kuifungua Pemba kibiashara na kunyanyua uchumi wa taifa kwa ujumla.
Nao wafanyakazi wa bandari kisiwani Pemba wameliomba shirika kutengeneza mfumo maalum wa malipo utakaoweza kuondosha msongamano wa abiria na vyombo vya usafiri bandarini. Ziara hiyo ya bodi ya wakurugenzi wa shirika la bandari imetembelea maeneo ya bandari zote za Pemba ikiwemo Mkoani, Wete, Shumba Mjini na Wesha, pamoja na kutembelea minara ya mawasiliano ya meli za kigeni uliopo Kigomasha na Matumbini.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.